Mara hii baba amekuja kusema kumekucha, kumepambauka, jogoo shawika mara tatu. Amkeni tuende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Mimi napiga mbiu kusema harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ileta katiba mpya, ya tatu ni ya mwisho ya uchumi na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Basi sawa sawa. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Ili baba kama amiri jeshi mkuu akisema ati forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Mko tayari? Asanteni sana. Mimi niko tayari, niko na nyinyi na tutaendelea, tunaenda bampa kwa bampa.
Na vile mnaniombea, hata mimi na familia yangu tunawaombea, si ndio? Na tumekubaliana ya kwamba tunataka tuwe na maelewano. Hatutaki ugomvi, hatutaki chuki, hatutaki kugawanyana. Na mimi nawauliza watu wote, hasa wale wanaosimamia usalama, tafadhali tusitumie vyombo vya usalama kugandamiza watu wengine kwa sababu wako na maoni tofauti na sisi. Kama wewe uko na maoni, wewe peleka maoni yako kwa Wakenya. Hakuna haja ya kumuumiza mwenzako eti kwa sababu amekushinda kwa maoni ama kwa utendakazi. Na wauliza wote wanaohusika, ni jambo mbaya sana kama tutatumia askari polisi kuumiza wananchi wasio na hatia eti kwa sababu wako na maoni tofauti ya kisiasa. Nchi ya Kenya ni nchi ya demokrasia. Kila mmoja wetu ako na haki na ya kuwa na maoni na kuendesha hiyo maoni iwafikie Wakenya kila sehemu.
Ati bottom up. Hawana sera kamili, hawajui mpango ya maendeleo. Sisi ndio tunajua, hawa hawajui. Wanajua kutoka wapi? Yale ambayo wanajua ni kuimba tu, ndio wanajua zaidi. Sisi tuko na sera ya kubadilisha uchumi wetu, kuinua uchumi ya Kenya kutoka pale iko ifike pale inataka iendelee. Tukishika kila mwaka uchumi ya Kenya itakuwa inapanuka kwa asilimia 10 na zaidi, na inawezekana. Tutajenga viwanda, kilimo yetu tutapanua sawa sawa, mambo yetu ya uchumi samawati ya ziwa na ya bahari huko Mombasa tutainua zaidi, mambo ya miundo msingi, barabara. Mimi nilikuwa waziri wa barabara. Barabara mpaka hii lami kuja mpaka hapa, nani alitengeneza? Wewe. Si mimi? Hata hiyo daraja ya Sigiri nani alipanga hiyo? Nani? Si mimi? Tutajenga damu kule juu kubwa kule juu. Tunafanya irrigation. Na tuna train hii mto hii, mambo hii ya mafuriko hamtaona tena. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Uchumi ya Kenya itapanuka kwa njia ile ambayo inatakikana. Hayo ndio sisi tunasema ni tofauti. Sasa mimi nimekuja kusema kupiga mbiu la mgambo. Nataka kuona wale ambao wako tayari kuwa wanajeshi wa baba. Vijana, mko tayari? Mko tayari?
OB 1023, 1023 12 2021 at 15:40 hours. A search effort proceeded. One tip-off indicated that Itumbi had been taken to Parklands Police Station under arrest, but it turned out to be false.
The triangulation of Itumbi's mobile phone signal tracked it to Kigwa Ridgeways, but he was not found there. The Hustler Nation therefore raised a hue and cry, following with thousands of Kenyans accordingly mobilized and did their part in searching for Itumbi and bringing his abduction to the attention of the media and of the government. For many terrifying hours, no one had any clue on Itumbi's whereabouts. At 11:22 p.m., David Itumbi, brother to Dennis Itumbi, received a call from a number belonging to a Mr. Makoka, a taxi driver who had found Itumbi limping in the Lucky Summer area near Kasarani Stadium. Itumbi was severely injured and in great pain, having been tortured at length as his abductors drove him around the city. He was eventually thrown out of the vehicle into a thicket and left for dead. He managed to crawl to the nearest road where he sought help from boda boda riders, and this is where Mr. Makoha recognized him and offered to help. A passing taxi driver recognized Itumbi in his state and found warm clothes for him, after which he was taken to the Ruaraka Uhai Neema Hospital in Kasarani for emergency first aid. Thereafter, Itumbi was evacuated to the Nairobi West Hospital, where he is admitted for further treatment. He has suffered extensive torture, including repeatedly battery of his limbs with a hammer, and sustained soft tissue injuries as well as fractures. A comprehensive medical report following a full examination of his injuries will be shared in due course. Itumbi has confirmed that his abductors took turns to beat him while warning him that the torture was revenge for his social media coverage of CS Fred Matiang'i, PS Karanja Kibicho, the Inspector General of the Police Service Hilary Mutyambai, and DCI George Kinoti. They also questioned him on a post he made on Sunday, 18th December, on Saturday, 18th December 2021, on formation of a KRA team led by Sami Muchemi, ostensibly to harass business people associated with Deputy President William Ruto. In particular, the abductors, torturers emphatically demanded that Itumbi stop discussing Mr. David Mwendwa, son of the Inspector General of the National Police Service, who is under investigation following a road accident that claimed the lives of two boda boda riders. The criminal squad handcuffed him from behind and tied his legs with a rope. They told him he knew why they were arresting him upon his inquiry and added he will know more when he would be interrogated by the boss, who he must support. On saying he would rather die than support anyone's cause by coercion, that is when the beatings and torture started.
So, shall we go ahead?
Yes, please.
Kata, kata.
Kata, kata, kata. Kata usiogope. Kata, kata. Kata usiogope. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule.
Kata keki sio. Hiyo ni keki sio ugali.
Ati ni nini?
Hiyo ni keki sio ugali.
Jamani, siwasikii.
Hiyo ni keki sio ugali.
Vizuri, kila mtu apate nafasi yake. Tusogee nyuma vizuri, kila mtu apate nafasi yake. Ndio. And Baba Klaus, you can give a few of the children the cupcakes we have there. Haya. Lisha, lisha. Lisha, lisha.
Lisha, baba lisha.
Lisha.
Lisha, lisha.
Lisha.
Lisha, baba lisha.
Lisha.
Lisha, lisha.
Lisha.
Lisha, watoto lisha.
Lisha.
Lisha, baba lisha.
Jamani, watoto, wapi furaha? Wapi makofi?
This is a wonderful occasion to meet with the young ones and to celebrate Christmas with them. It is something that we do annually.
We look for these children. These are basically orphan children, those who are disadvantaged, and we want to really make them feel happy and part of the society. So this is something that is charitable, and it's something that is done actually around the world. It's a day when we remember the birth of Jesus Christ, and life of Jesus Christ is actually a life of charity, life of sacrifice, life of giving and helping the needy and those who are disadvantaged in society. So this is really part of societal care and response to those who are needy.
The message for the kids who are...
Again?
The message for the kids that are Father Christmas.
Yeah, just tell a story. Like the story I was telling them, this is a legendary story. It is written in books. So sometimes it's good to remind people where we are coming from as a society and where we were going. It's basically underscores, it's a story about fortitude, about bravery, and about also care for the needy people in society.